Onyesho lililopita kwenye Walimwengu.
Jumla ya misukosuko hutupa funzo kamili, kisicho riziki kwako na kuwa pia hukili. Hakika wabaya wako wapo karibu, si mbali. Wavuruga mambo yako kwa kuruga hawajali. Hawa ndio walimwengu, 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 hawa ndio walimwengu.
Vipi? Naona umeondoka vingine umerudi vingine, kulikoni?
Kiukweli mama, inakuwa bahati yangu kabisa, kwa sababu nilivyokusudia sivyo ilivyokuwa. Nimefika sehemu ya tukio, kwa bahati mbaya mhusika amezungumza kwamba nafasi yangu imepata mtu mwingine.
Ha? Mbona mitihani kila kukicha inazidi? Nimekosea wapi? Ukweli huo mtihani. Na ndio maana tunaambiwa ng'ombe wa maskini hazai, na akizaa mtoto hapati.
Nimevurugwa sana, siko sawa kabisa, kwa sababu nahisi kama nina mikosi.
Hiyo yote ni mitihani, ila naamini iko siku utashinda, naye ataisha, utasahau yote. Sasa hivi unasema hivyo kwa vile haujapata, ila ukipata utasahau mwanangu hayo yote.
No more.
Yaani mimi sasa hivi nakata tamaa kabisa kwa hili swala. Kabisa yani mama.
Hapana, hiyo yote ni mitihani, ila naamini iko siku utashinda na ataisha, utasahau yote. Sasa hivi unasema hivyo kwa vile haujapata, ila ukipata utasahau mwanangu hayo yote.
Mimi natoka kwa sababu siko sawa.
Sawa, mimi.
Mama, yaani sijui nikuelezee kwa lugha gani uweze kunielewa kwa wepesi.
Niambie Kiswahili ndio ninachokijua, Kizungu sielewi.
Kiukweli mwanao nina furaha sana. Tena nina furaha mpaka yaani furaha yangu imepitiliza.
Kuna nini?
Mama, unajua kuna nini?
Sijui, ndo nauliza kuna nini?
Mwanao nimepata mchumba.
Wow. Hongera mwanangu. Alhamdulillah rabbil alamin.
Yaani mama, hapa nilipo nina shika kwanza hapa, shika.
Haya ni mapigo ya furaha.
Nina furaha. Yaani mpaka basi. Sijui ni Mungu. Yaani we acha tu.
Wewe niambie, maana yule ulimkataa. Kwa hiyo hapa najua sasa hivi kuna mwenye heri na wewe. Niambie yupi?
Kuna siku nilikwambia vipi? Nilikwambia mama, nimekutana na kijana na akaniambia kwamba niachane na hizi biashara, si ndio?
Ndo huyo.
Yeah.
Hongera mwanangu, na ufanikiwe kwa hilo.
Asante mama. Asante.
Mwanangu, Mwenyezi Mungu akutangulie mwanangu, kila la heri na kutakia. Yaani hivi ninavyoitaka, baada ya Ijumaa ya leo, Ijumaa inakuja ndoa.
Mimi nilijua kwamba furaha yangu haiwezi kurudi tena.
Na hapana,
Lakini kwa Mungu, kwa Mungu hakuna kubwa.
hakuna kubwa. Sawa.
Okay. Na vipi kuhusu Majalo naye amefikia wapi? Mama. Mama. Mama.
Vipi?
Vipi mbona furaha yako imepotea ghafla? Na kuuliza vipi kuhusu mdogo wangu naye mambo yake yamefikia wapi?
Hani kusema kweli Manjaro amemtani mzeti. Yaani kila kikaa ni mtu wa kuhuzunika.
Kivipi?
Unajua ile kazi alikuwa anaitegemea? Si unajua kama alikuwa anategemea kazi? Kaifuatilia lakini hajafanikiwa.
Kwa kweli mtihani. Ila usijali mama yangu. Mimi naamini kwamba kila kikuepukacho basi kina kheri na wewe. Huenda kwamba hiyo kazi haikuwa kheri kwake, ndio maana Mungu kamwepusha nayo. Kikubwa tumuombee dua, inshallah Mungu atampa kilicho na kheri na yeye.
Hivi mdogo wako ataishi vipi bila kazi? Na yeye ni mtoto wa kiume. Ana mambo yake ambayo anataka kujitegemea mwenyewe.
Najua hilo mama, lakini hakuna kubwa lisilokuwa na ncha. Kila lenye mwanzo basi linakuwa na mwisho wake. Mimi naamini hizi changamoto ambazo anazipitia ipo siku zitaisha. Kama mimi Mungu kakubali dua yangu na furaha yangu imeweza kurudi, naye naamini basi naye atakubali dua yake na furaha yake itarudi kama awali. Usiwe na huzuni mama yangu, sawa?
Sawa. Mwenyezi Mungu aikubalie dua yako. Na namwombea kwa Mwenyezi Mungu kila ambacho anakitaka mwenyewe, basi Mwenyezi Mungu awe karibu yake na afanikishe lile ambalo anataka. Ila nimepika wali kwa kuku kwa mbazi, maana wewe najua kwa mbazi ndo mwenyewe. Na hiyo ndo furaha yako. Yaani Asante mwanangu, atarudi na furaha. Asante. Na mimi nikakupikia vile vitu, najua vitazidi kukupa furaha.
Sawa. Yeye kenda wapi kwani?
Nachukua viatu naenda hapo kwa jirani nimeona kwa sababu nilikuwa natoka nikamgeukia na homa, sawa?
Majalo baba. Najua ni namna gani unavyojisikia. Pia najua ni kitu gani ambacho kinakufanya unakuwa na huzuni, hauna furaha, hauna raha. Lakini naomba utambue kitu kimoja. Kila linalokuepuka jua lina kheri na wewe. Huenda hiyo kazi haikuwa na kheri kwako, ndio maana Mungu akakuepusha nayo. Sipendi kukuona unakuwa mnyonge. Sipendi kukuona unakosa furaha. Amini kila kitu kinawezekana, kwa sababu hakuna refu lisilokuwa na ncha, kuna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Napenda kukuona unakuwa na furaha muda wote. Napenda kukuona unacheka. Ni dada yako pia najisikia vibaya.
Lakini sasa mwisho wa siku mimi ni binadamu. Kuna vitu vikinikuta lazima nijisikie vibaya. Hebu wewe angalia. Nimetoka zangu leo kwa mara ya kwanza, najua nakwenda kuanza kazi. Nafika kazi kimepata mtu mwingine. Mimi nitajisikiaje? Lazima nijisikie vibaya na inasikia muda nakata tamaa kabisa.
Naelewa. Lakini mtafutaji hachoki. Hupaswi kukata tamaa, kwa sababu Waswahili wanasema anayetafuta achoki, na ukimwona akachoka basi jua akashapata. Lakini wewe mdogo wangu bado pambana, pambana kadri ya uwezo wako. Wewe ni mtoto wa kiume, usichague kazi wala usibague. Mimi naamini ipo siku Mungu atasikia kilio chako, kwa sababu Mungu hamtupi mja wake. Kama ulitafuta ukapata ukakosa, ukatafuta tena ukapata na umekosa, basi amini ipo siku utapata na utaweza kudumu na kile ambacho umekitafuta. Lakini kukaa na huzuni kiasi hicho haiwezi kusababisha kwamba ukapata hapo hapo ulipokaa.
Sawa, lakini kikweli nilitamani sana siku moja nimtafute angalau mamangu zawadi. Na kwenye hili nilijua ndio njia sahihi kabisa ya kuweza kutimiza hili.
Majalo mdogo wangu, penye nia pana njia. Kama ilikuwa nia yako ni kumtafutia mama zawadi, basi amini unaweza kumtafutia hata ukiwa huna kazi, kwa sababu zawadi ni chochote. Mradi nia yako umeweka kwamba hichi ninachokitafuta natafuta kwa lengo gani na kwa sababu gani. Sitaki kukuona unakuwa hivyo. Mimi na wewe ni wawili tu kama macho. Unapokuwa wewe hauna furaha, unasababisha mimi pia nakosa furaha. Tunapokosa furaha zote wawili, tunamsababishia mama naye pia anakuwa hana furaha. Usiwe hivyo mdogo wangu bana. Sawa. Alafu kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Potea.
Umepata pesa?
Wewe, nani apoteze hela yake sasa hivi na kijua hivi kinavyoaka? Hey. So hilo bana. Kiufupi, dada yako nimepata riski nyingine. I mean, nimeshapata mchumba tayari. We.
Sasa hayo ndo maneno, kwa sababu mimi nikisikia riski najua hapa kuna mpunga unakuja.
Alafu na masikio yako amekaa hivi.
Na kwenye mpunga najua hapa lazima kuna vitu vizuri. Lakini pia kwanza mimi niseme nimefurahishwa na hizo habari kwa sababu unajua binafsi nimekuwa najisikia vibaya kuna dadangu upo tu nyumbani hapo amekaa ujane. Lakini kwa vile dadangu anakwenda kuolewa tena, manake hata mimi nakwenda kupata shemeji mpya. Najua hapo kuna mambo ya
Na unavyopenda kula basi. Na usichokijua, kaniambia kwamba hahitaji kuniona nafanya hii kazi ninayoifanya. Yupo tayari kunifungulia biashara nyingine.
basi vizuri.
Sasa wewe uone nikipata mimi, umepata wewe. Kwani mimi nikipata kazi sinaweza kukuajiri?
Kwani mimi nabisha basi? Yaani mimi wala sibishi kabisa.
Kutoka dada mpaka bosi.
Mimi nakuombea tu dadangu, kwa sababu ukipata wewe ndio nimepata mimi.
Basi ndio hivyo, sema usikae hapa. Kwanza tuende tukapate cha mdomo service mail. Afu leo sema leo kapika kitu wali, kuku na mbaazi.
Okay, ndio maana nasikia kitu cha harufu.
Pua yako inavuta mbali. Let's go.
Kaka, hivi utaacha lini kuandama familia yangu? Eh? Kila kukicha unaniandama na familia yangu, kila kukicha unaniandama na familia yangu. Sitaki. Umefanya fanya wewe mwanangu kafukuzwa kazi. Umeona haitoshi. Zuena kaachika kwa mumeo. Unaona kama sijui eh? Haya yote ni wewe unasababisha. Sitaki. Nimeshakwambia kwamba sitaki.
Umemaliza haya, unajitakia wewe mwenyewe. Mimi nimekwambia zamani, ingia ngomani. We mkaidi, hebu ingia ngomani. Huyo alofukuzwa kazini anarudi kazini na atakuwa bosi. Huyo alioachika kwa mume anarudi kwa mume, mapenzi kuliko ya mwanzo. Na wewe mwenyewe ukiingia ngomani unakuwa queen. Tena unataka nini?
Aha. Ndio maana ukamfanya mwanangu afukuzwe kazini, si ndio? Maana akaenda kuomba kazi tayari ishapata. Kwenda kwanza tu kaambiwa kazini hatakiwi. Kumbe ni wewe. Na ninayajua haya kama ni wewe, si ndio?
Mimi nakwambia vipi? Jambo la urahisi, ingia ngomani. Ukishaingia ngomani, ingia ngomani, haya yote yamemalizika kiurahisi. Lakini utakuja ukimpigia kelele hapa, ukirudi jambo la urahisi hapo.
Uone hata aibu ya maneno unayosema. Tayari ushaelekea.
Ndiko uliko. Rudi ngomani. Ingia ngomani. Ingia ngomani. Hiyo ndo gia kuingilia. Utakuwa queen na wewe.
Mwanga mkubwa we.
Kuingia ngomani faida yake utaiona.
Zuena. Hii.
Karibu.
Asante. Kaka. Asante, upo?
Nipo.
Hii. Yaani siamini. Shoga yangu, mimi natoka hivi naelekea huku bondeni huku. Sana katisha hapa ninakuona umekaa kitako.
Nipo, mbona muda tu niko nyumbani hapa.
Yaani unashinda hata kuja nyumbani we. Na mumeo je?
Mwantuno. Ina maana hujasikia chochote hapa mtaani?
Chochote kile. Mimi tena. Sina tena nilichosikia shoga yangu. Sina hata kimoja, sina mbele, sina nyuma. Kuna nini?
Hivi unajua kama mwenzako mimi nimeachika?
Umeachika hai? Shi.
Nimeachika na muda nimerudi yuko nyumbani.
Maskini wewe. Pole.
Ndiyo pole hata hainisaidie.
Shida nini? Mpaka ukachika.
Kwa sababu nimevunja ndoa yangu mimi mwenyewe kwa kudai talaka kwa lazima.
Bila kosa lolote.
Hamna kosa, hamna sababu, hamna ugomvi wowote. Ni mimi mwenyewe.
Umeamua tu humtaki basi.
Lakini wewe acha tu.
Hii. Una maamuzi mabaya.
Unajua wanaume ni watu wabaya sana. Yaani tunapaswa kuwa nao makini. Kuna mwanaume ambaye tulikaa tukapanga nidai talaka kwa mume wangu ili yeye ndo aje kunioa. Kilichonikuta sasa, amenikataa, hataki hata kuniona.
Ha! Ni wanaume wabaya. Wanaume wakorofi. Wanaume ni maadui. Zuena, ulivyokaa naye, umepanga naye mipango yote. Leo hii ilishakamilika, anakwambia sikutaki.
Yaani kinachoniuma nafsi inanisuta. Mume wangu hakuwahi kunionyesha chembe yoyote ya ukatili kwangu. Alikuwa ananipenda kuliko kitu chochote. Tamwangaliaje mimi?
Sasa umemfikiria kumfanya nini? Yaani kakuharibia maisha yako, alafu nao unamtizama tu hivi hivi.
Nilichokipanga na yeye nimpige kitu kizito kama alivyonipiga mie.
Sawa sawa. Na usimwache na mavi, lazima mpanguse.
Na nimemwendea kwa mganga. Cha ajabu sasa. Mimi natoka, yeye ndo anaingia. Yaani tumekutana ndunda ndunda.
Huyu mwanaume ni hatari. Tena ni hatari, ni nyoka mwenye sumu kali. Mimi nafikiria kitu cha kukusaidia wewe. Upo tayari nikusaidie?
Mimi niko tayari ndugu yangu, ninusuru kwenye hili janga. Kitu kizito nilichopigwa sio kidogo. Nimepigwa kabisa.
Zuena, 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 Zuena. Upo tayari?
Shoga, hivi ninavyokuambia, nipo tayari kwa chochote. Pigo alonipiga ama simwachi salama. Vyovyote. Kufa kipa, kufa beki.
Sema swala lako limekwisha.
Kweli.
Sema limekwisha kabisa.
Usije ukanitania.
Shakubali.
Hey. Tupo hapo.
Sasa ninachokwambia, leo usiku jiandae. Leo usiku jiandae. Nitakufuata.
Kweli?
Uhakika.
Usije bado ukanizingua.
Huko watatu hatuwezi kufika kabisa huko. Ninachokwambia leo jiandae usiku, nitakuja kukufuata.
Sasa nao uje unichanganye. Yaani nitakachomfanya yule ndicho nitakachokuja kufanyia wewe.
Yaani wewe sema shida imeshaisha.
Yes.
Bwana mimi acha niondoke.
Tunakuja kuchelewa.
Ah, shoga yangu wewe. Mambo mingi. Mkuu, yule mgeni ulioniagiza ndio huyo hapa. Umekuja naye.
Masharti yote ameyakubali.
Ndiyo mkuu.
Sasa nataka tuone sadaka yake. Kifika kesho kila kitu iwe kamili kamili.
Hamna shida mkuu, kila kitu kipo sawa.
Tafanya sherehe kubwa. Tutafanya sherehe kubwa. Hebu hadi hapa. Sema! Sasa tunangoja sadaka tu.
Ndio mkuu.
Tunangoja sadaka tu.
Ndio mkuu.
Nataka nyama.
Nyama, nyama ya mfupa kunoga. Nyama, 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 nyama.
Yajayo kwenye Walimwengu.
Mwenzako Ijumaa anaolewa. Vipi? Mbona hujafurahia?
Tokea jana tunamtafuta hatujaonana mpaka kufikia sasa, si kwa simu, si kwa chochote.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Masoud Zahor Muhammad almaarufu Manjalo Zanzibar. Awali yote tunapenda kuwashukuru mashabiki wetu wa Jamaica Studio kwa kuendelea kufuatilia tamthilia zetu, lakini pia kwa kuendelea kuifuatilia tamthilia yetu mpya ambayo inajulikana Walimwengu. Siku zote bora walinyama kuliko walimwengu, na hawa ndio walimwengu. Kitu kizuri ni kwamba tunaona maoni yenu, tunapenda, na sisi bila nyinyi hatuwezi kufikia malengo yetu. Kwa hiyo tunapenda kuona support zenu zinaendelea kwa kasi, lakini pia wana Jamaica Studio tumwandalia grupu kwa mashabiki wetu wa Jamaica Studio. So cha kufanya kupitia namba ambazo unaziona hapo, tutafute WhatsApp, tukuunge kwenye group letu la Jamaica Studio, tupate kushare mawazo tofauti tofauti, lakini pia upate movie tofauti ambazo tunashare kila leo. Jamaica Studio tunawapenda sana zaidi sana. One love.
Kila binadamu watupitia mitihani, Mola aliyoiandika kwetu haina maana kuwa anatuchukia Rahmani, ila ni kwa faida yetu. Ilahi anatuona popote tuendapo. Oh. Tambua mja, oh, ndo mtihani wako. Vumilia, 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 vumilia. Vumilia. Usikupoteze dira, ugumu wa maisha. Imani iweke imara, kuwa yatakwisha. Mitihani ni ishara, Mola kuonesha yapite kama maskhara, Rabbi